Mimi hadi uulize mzazi wangu, hadi umuulize Tomboy iko wapi, atakuambia juu hatajua penye iko. Bwana Yesu asifiwe. Hatajua penye iko, na ukimuuliza huyu kijana shule anakulangaje, atakuambia. Rent analipangaje, atakuambia. Juu hata hajui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sinanga deni. Hakuna siku nimewahi inama tangu nikuje, unless mimi mwenyewe nimesema tu nisikule. Bwana Yesu asifiwe. Kiuliza huyu kijana analipanga school fees pesa ngapi, hajui. Juu hajaijua, hashughuliki. Bwana Yesu asifiwe. Nako ako ndo tunasema kama si Mungu hatungekuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama si Mungu hatungekuwa mahali hapa. Ukimuuliza hata unajua rent wanalipanga huko, atakwambia na ako. Bwana Yesu asifiwe. But huwa nalipa rent, kukula na kula sijai inama. Na huwa nakula vizuri. Sijai kula sukuma peke yake. Tunapata tu nanunua sukuma ya kwa karatasi ya 10 bob ama ya 20 bob naenda kula nyumbani. Kwa sababu ya nini? Mungu yupo. Kama unaamini Mungu na unajua kwamba Mungu ndio kimbilio lako, atakusaidia. Watu watalia, lakini yeye atakuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Since high school. Since high school. Nilikuwanga naitiwanga bank slip hivi, nashangaa hii imetoka kwa nani? Sijui mtu amenilipia. Bwana Yesu asifiwe. Joshua siwezi pigia mzazi nimwambie school fees juu najua stop amepewa. Sina haja. After some minutes nashangaa naitiwa kamskulaka na nitaenda naangalia Tora nimelipiwa. Sina deni. Bwana Yesu asifiwe. Huko shule saizi sina deni. Hadi ingekuwa wanarudishanga pesa tungeenda kule watu wanirudishie. Bwana Yesu asifiwe. Hadi 40 year. Bwana Yesu asifiwe. Hadi 40 year. Juu sahii pesa inalipwa huko ni pesa ngapi? Negative 150 something. Bwana Yesu asifiwe. Through God grace. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, when you serve God perfect, atakusaidia. Atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Napomalizia, unaposimama na Mungu atakusaidia. Nataka nikwambie kwamba if you feel like giving up, ukumbuke siku ya leo na unikumbuke mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ingekuwa na give up, mimi ninge give up sana. Najua kuna watu wengine wawili ndio wanajua hiyo story. I was to the extent of committing suicide. Na ni hapa shuleni, Enoch ndiye alinisaidia. Bora nilicommit suicide. Bwana Yesu asifiwe. Because I was thinking like it's over. But now niko. Bwana Yesu asifiwe. We serve a living God. Tunaabudu Mungu anayefungua milango. Naabudu Mungu anayekuinua. Si kujidharau, si kujisifu.
Through God and God ministry. Mungu amenisaidia hadi to the office of Attorney General, tukaenda huko for the sake of preaching. For the sake mimi, hakuna mtu mwingine, mimi penye kweli naenda tu because of that, kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutoa mahali penye huwezi fikiria, atakuweka mahali penye unasema singefikiria. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu yu pamoja na sisi, maana Mungu anaenda na sisi, hatuwachi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema unaponiita nami nitaitika, unaponiomba nitakusikia na nitakujibu. Mimi amenijibu mara kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ule mtu ndiye mimi mwenyewe nilikuwa nadhani kwamba angenisaidia, alikuja akaniweka chini flat. Bwana Yesu asifiwe. But with God's power ikasimama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako kukusaidia. Mungu ako kukuinua. Na amenitendea mimi nikiona. Amezidi kuniinua mimi nikiona. Tusimame kwa miguu.